Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kupitia jina la Yesu. Karibu kwenye kanisa letu zuri za CAG Dodoma Makulu katika kipindi chetu hiki cha Sunday Night Service. Ni siku nzuri ambayo Bwana ametuandalia leo. Mbele yetu tutakuwa na neno fupi la kutuongoza kwenye maombi ya usiku wetu wa leo, ili Mungu atuhudumie na atulinde. Niko mbele yetu pia kuna msomaji wetu mtumishi wa Mungu hapa nipo naye, mimi mnayeniona ni mtumishi Subilani Kipisile. Niko hapa na mwenzangu mtumishi wa Mungu, atajitambulisha hapo, atatupa neno kwa.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Doris Tanda. Tutasoma Isaya 26 mstari wa 3. Nitasoma katika jina la Yesu. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini.
Amina. Kutoka katika Isaya 26 mstari wa 3, nao unasema atamlinda yeye ambaye moyo wake umemtegemea. Hapa tunajifunza kumtegemea Mungu kwenye maisha yetu. Kwenye mitandao yote unayoitazama, kwenye YouTube, kwenye Instagram, Facebook, karibu kwa ajili ya kushiriki pamoja na sisi kwenye maombi haya. Ninakutia moyo, endelea kumtegemea Mungu. Tutaenda kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante, mfalme wa falme. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neno zuri ambalo umetupa kwa ajili ya kutuongoza katika maombi. Tunasema asante kwa ajili ya neno hili. Umesema utamlinda ambaye moyo wake utakutegemea wewe Bwana. Nasi tupo mahali hapa tunakutegemea wewe Yesu. Tazama, ninaongea na mama yupo pale, moyo wake unakutegemea. Tetea Bwana, ukawainue watumishi wako ambao wanatutazama mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi ambao unakuachilia juu yao. Walinde, watetee, waepushe na hila za adui, maana mioyo yao imekutegemea. Sante kwa sababu amani yako Bwana tena kuambatana pamoja nao. Endelea kuwavusha, endelea kuwatamia. Walio wagonjwa waponye, walio na misukosuko wasaidie, dhoruba mbalimbali na zikatilia mbali katika jina la Yesu. Bwana, mtazame mama yule, tazama familia ile, tegemea wewe Baba, ninaweka wote mikononi mwako katika jina la Yesu. Wape neema Bwana watu wako, wape neema ya kuvuka kwa yambo yote wanayopitia, maana mioyo yao imekutegemea wewe katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru kupitia Roho Mtakatifu, na